Kilio cha muda mrefu cha zaidi ya wananchi 3,000 waliojenga katika maeneo ya Meko, Mji Mpya na Mtongani katika kata ya Kunduchi jijini Dar es Salaam kimemalizika baada ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi kuwataka waendelee kufanya shughuli zao na kwamba hawataondolewa katika maeneo hayo. Hapi ameyasema hayo katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kata ya Kunduchi na kuhudhuriwa na mamia ya wakazi waliokuwa wanakabiliwa na kero ya mgogoro wa ardhi. Mwandishi wetu Godfrey Mbuya ana taarifa kamili.
Mamia ya wananchi wa kata ya Kunduchi ambao wamekusanyika kumsikiliza mkuu wa wilaya Kinondoni Ally Hapi aliambatana na watendaji mbalimbali wa wilaya Kinondoni. Kilio kikubwa kilichokuwa kinawakabili wakazi wa maeneo ya Meko, Mji Mpya na Mtongani ni kesi za ardhi kutokana na maeneo wanayokalia kumilikiwa na manispaa ya Kinondoni, hivyo kutakiwa kuondoka. Mkuu wa wilaya Kinondoni Ally Hapi amewatoa mashaka wananchi wa maeneo hayo kwamba pamoja na manispaa ya Kinondoni kushinda kesi, serikali imeamua wananchi waendelee na kazi zao, huku zoezi la upimaji likitarajiwa kuanza hivi karibuni.
Wananchi mtabaki katika maeneo haya kama mlivyo. Wako watu ambao kila siku biashara yao inayowaingizia fedha mjini ni kutapeli ardhi za wanyonge. Wako watu ambao kazi yao ni kufanya timing. Mtu yuko kitandani anakaribia kufa, mjane na mayatima wanakwenda kudhulumiwa viwanja vyao.
Mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni Benjamin Sitta amesema wananchi kuruhusiwa kuendelea na shughuli zao katika eneo hilo ni hatua kubwa ya kupunguza migogoro katika wilaya ya Kinondoni.
Sisi tuhakikishe kwa utaalamu tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu, tuhakikishe eneo hili linapimwa na kila mkazi ambaye ana nyumba tuhakikishe nyumba ile inatoka hati ya kumiliki ardhi ile.
Kwa upande wake, diwani wa kata Kunduchi Michael Rio ameishukuru serikali kwa uamuzi huo, kwani wananchi walikuwa wakishinda mahakamani kwa ajili ya kesi za maeneo hayo.
Halmashauri ilishinda, lakini nikasema pamoja na kushinda, hawa wananchi ambao tayari wamekuwa hapa muda wote, sisi kama serikali tulikuwa wapi mpaka tukawaacha wakaendeleza namna hii?
Baadhi ya wananchi waliokuwa waathirika na zoezi la ubomoaji wametoa pongezi zao kwa serikali.
Tuna miaka mingi eneo hili lilikuwa halipatikani nini ufumbuzi, lakini leo tunaweza tukasema kwamba imekuja neema.
Sisi tumeshukuru kwa sababu ni muda mrefu tumekaa tangu 92 tuko hapa tunachangia tu mambo ya kesi ya makazi.
Godfrey Mbuya, TBC, Dar es Salaam.